Basi ngoja na mimi nilishe nyama.
Tulia mama kubwa, tulia, tulia mke wangu, nitakufanyia mambo mazuri sana.
Kila siku nakwambia hapa mtaani sisi tunaandamwa. Sasa watu wameamua kutoroga tena kuzimu hakuna nyota.
Mimi nakwambia yule kashikwa na penzi la Julita.
Zako hizo mama, zako.
Za kwangu mimi.
Zako wewe mama.
Zote.
Zote. Si ndio maana nakwambia hivi.
Jamani wewe.
Mama yangu wewe.
Hizo.
Sasa tunafanyaje sasa?
Basi kama nilivyokuambia, mimi kesho nitakutafuta, nitazima simu yako nitakupigia. Maana namba yako bado nayo kwenye kikaratasi ulichoniandikia, si unakumbuka?
Na katika vitu ambavyo hutakiwi kusahau ni namba yangu mama. Izingatie sana. Si ndio?
Ah, siwezi. Sawa, basi nikuache mimi, maana nataka niwahi nyumbani.
Sawa mama. Mchumu tena. Mchumu.
Unapenda wewe.
Mchumu.
Bye.
Asante. Yaani wewe mtoto wewe. Mungu.
Siri ya ukombozi wa Dada hivi kidogo. Ukombozi wa mjasiriamali. Wow. Daddy, sorry.
Okay. Naam.
Daddy.
Naam.
Nilikuwa nauliza vipi kuhusu birthday yangu Jumamosi, kwa sababu unakumbuka tuli cancel kwamba ukasema birthday yangu mimi ni Alhamis, lakini wewe ukasema tui cancel kwa sababu Alhamis ni weekdays. Kwa hiyo ukapropose tufanye party Jumamosi.
Halina tatizo, iko pale pale.
Nilikuwa nauliza kama ni Jumamosi, nilikuwa kuna mahitaji kidogo kidogo nilikuwa nahitaji. Kuna pesa nilikuwa nahitaji kwa ajili ya cake, kununua keki, vinywaji, chakula pamoja na ukumbi.
Hilo halina tatizo. Ukizingatia kwamba chakula na vinywaji lazima vipatikane ndio shughuli ikamilike. Ila kuhusu swala la ukumbi, mimi nashauri hakuna sababu ya kukodi ukumbi, kwani sisi tutafanya hapa nyumbani.
Yaani ndani dei ile dagaa kauzu. Tukibadilisha mboga kidogo tunakula matembele. Yaani nyama au pilau mpaka siku ya sikukuu. Yaani ukisikia kuna watu wanaishi maisha kwa ajili ya kusindikiza watu, basi tunasindikiza watu. Na maisha mpaka lini jamani?
Je, mdogo wangu kuwa uyaone.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi. Najua wewe bado ni mdogo sana. Hauwezi kujua ninachomaanisha, ila naomba nikuweke wazi ili uelewe. Wewe hapo ulipo, kula yako na kulala kwako na hata mavazi yako hakuna unachogharamia hata kimoja. Ila utakapokuwa sasa Ukawa na majukumu yako, yani ukaolewa au ukawa umetoka hapa nyumbani unajitegemea, ndio utajua sasa ugumu wa maisha ni upi, na ndio hiyo kauli nilikwambia kuwa uyaone itakapofanya kazi.
Yaani katika kitu ambacho nakishukia na uchukia sana umaskini. Yaani sitaki hata kuolewa na mtu yoyote. Mimi wangu nisome, najua elimu ipo siku tu nitabukua. Najua elimu ndio fungua maisha yangu. Kuolewa sitaki.
Hey, acha nicheke mie, walikuwepo kina Siwema. Toka naanza shule mpaka dakika hii sijakuwa wa mwisho. Naongoza. Lakini kiko wapi? Semse wewe ndugu yangu. Je, aina lakini sikukatishe tamaa. Labda kila mtu na bahati yake. Wewe mwenzangu labda utalipiwa ada, labda.
Leo hichi chakula kinapikwa kama mawe. Hivi tukula saa ngapi? Eh?
Mama nisamee mimi, ilikuwa kosa langu. Nilipita kwa shisha mara moja nikawa nimechelewa. Kwa hiyo lakini usijali mamangu, mimi jembe. Dakika mbili tu utakula, wewe utaona. Sasa hivi unakula.
Hivi huyu shisha ndio nani hasa?
Nilikuwa na maana yangu dad kwamba kwa nini nataka ukumbini? Kwa sababu sitaki kuwa disturb nyie. So unajua tena tunapokutana vijana, afu kuna vinywaji, kuna watu watakaolewa, na mtu akishalewa tayari hawezi kutulia, atataka ku have fun, kufurahi. Kwa hiyo sitaki yale makelele. Kwa hiyo hicho ndo ninachokiavoid sana. Yeah.
Kwa hilo usiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri hiyo siku ya Jumamosi ambayo wewe utafanya hiyo birthday yako, sisi ndo tunasafiri, mimi na mama yako tunaelekea kijijini kwenda kumuona bibi yako. Unajua bibi yako anasumbuliwa na miguu muda mrefu sana, na ukizingatia hapa nyumbani kulikuwa hakuna mtu. Kwa hiyo kwa umerudi huko hapa, sisi wacha tutakwenda. Kwa hiyo hapa nyumbani patakuwa pako free, utafanya mambo yenu.
Kwa hiyo daddy, hutaki wewe na mama msherehekee birthday yangu?
Hapana, hatuna maana hiyo. Hatukatakuwepo kwa maana hiyo Jumamosi, lakini siku ya Alhamisi ina maana sisi tutakata keki ya kusherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Okay. That sounds good. Nilikuwa nafikiria kwamba hamtakuwepo kabisa.
Hapana, hatuna maana hiyo.
Okay. Nafurahi kusikia hivyo.
Unajua Julie, kuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Mimi sidhani kama kuna haja ya kufuata haya maneno ya mitaani, na ukizingatia wewe ni msomi, na msomi huwa hakurupuki na mambo yake na wala hafati mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo hicho nataka ukizingatie sana. Hakuna sababu ya kufanya vitu kama hivyo. Lakini kingine, usijisahau. Huna sababu ya kujisahau, na wala usisahau status yako ambayo ndio imekufikisha hapo.
Dad, mimi mwenyewe nashangaa kwamba kwa nini Siwema anafanya vitu kama hivyo. Kwa sababu unajua sisi ni binadamu. Kwa hiyo inapotokea mtu akakereka, lazima ata react. Sasa mimi namshangaa sana Siwema. Sijui hayo maneno ya anayoongea yametoka wapi.
Mtaalamu wa mambo mengi sana. Nayoni katika vitu vingi. Murumu. Murumu. Wewe. Sasa wahudumu hawa kama matatizo. Matatizo kweli kweli. Wahudumu hapa mimi na mashaka yao kidogo. Kweli. Sasa ndugu yangu unachelewa.
Samahani bwana, unajua hizi cash light zilikuwa hazipo. Kwa hiyo ikabidi ziagize zingine.
Okay. Okay.
Karibu.
Aiweka.
Zote niweke kwa huyu.
Nimekwambia leo ni kunywa mai, kunywa mai, kunywa mai, hakuna mupe muruke. Mupe hapa ni mupe, mupe, mupe.
Basi sawa bosi, karibu sana.
Amna shida. Amna shida.
Wewe ndio mwanaume wa mjini bwana, sio wengine wanazuga zuga tu kuambia bia, sijui hela hamna, sijui nenda nini.
Yeah.
Wewe ndio mwanaume wa mjini.
Unajua mimi naitwa PDG PIZZO Lomwanga.
Papa Pizzo.
Lumwanga.
Tatizo moja tu, hujakuwa mwazi. Yaani, unajua?
Kuhusu wewe nao. Umeona nini unajua? Lazima niwapende wote. Kwa sasa sina sababu ya kumtenga hata mmoja wenu. Nyinyi wote wazuri.
Basi sawa, nakuja.
Oh, asante sana Mama Mia Santa Maria.
Dada, mbona umekuja pashani hivi unakalisha chini?
Usitake kunijua. Tena uombe usinijue.
Huyu ni mke wangu, tafadhali naomba mheshimu sana sana. Tena muoneni kama kichwa cha polisi. Tafadhali.
Shisha shisha shisha. Maanake hatunywi maji, hatumezi mate shisha huyu yeye. Kama nani hasa? Eh? Shisha huyu angekuwa anakupenda kweli wewe, si angefika hapa nyumbani tukamuona? Eh?
Mimi na wewe.
Niachie mwanangu, himiza chakula tupate kula.
Hebu kanipe kiti bwana. Kanipe kiti kwanza halafu ndo salamu ifuate. Ah, habari za hapa?
Nzuri.
Shikamoo baba.
Marahaba, wazima? Wakati nyinyi mnasema mambo yenu safi, mimi kwangu hata sielewi. Shagala bagala. Yaani nina maana kwamba mimi mwenyewe mbele, riziki inapita kisogoni.
Hayo mambo ya mpito tu mume wangu. Wala usijali, yatakwisha.
Sawa, mimi sijakataa mke wangu. Ni kweli mambo ya mpito yapo. Lakini mke wangu, yaani mapito yao yawe kwangu mimi tu. Kwa wengine mapito kama ni mapito ni kwangu mimi. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Ah, jamani. Mungu wa wote, Mungu si wa mtu mmoja. Mimi ninaamini hapa kuna kitu hapa. Na hichi kitu kinachimba chini kwa chini.
Kitu?
Ndio kitu mke wangu.
Kitu gani hicho?
Mke wangu, mimi nimerogwa. Na watu wanaendelea kuniroga.
Sasa ndio umeleta zile habari zako unazianza zile za kuamini ushirikina ushirikina. Yaani kila saa wewe unahisi unarogwa tu.
Sio nimeanza mke wangu. Mimi ninakwambia haki ya Mungu, hapa mtaani kuna maadui.
Mimi mwenyewe hata simuelewi.
Unajua iko hivi. Yeye hakupata bahati kama ambayo wewe umeipata. Kwa hiyo lazima atajisikia vibaya na anaweza akakuzulia mambo mengi sana kwenye hiyo hali. Sasa mimi nachokushauri, kwa sababu ushakuwa mtu mzima, na kama umekuwa mtu mzima maana yake ni nini? Maana yake mtu mzima ni kujua mambo mazito. Alafu pia unatakiwa sasa utumie busara, hikma, ili ufike pale unapotakiwa kufika. Usije ukajiingiza katika mambo ambayo wewe hayakuhusu na yakakuharibia sifa yako. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa dada.
Okay. Unaweza kuendelea na ratiba zako na utamwachia pesa mamako ili aanze maandalizi ya kukuandalia keki ya birthday yako. Sawa?
Dadi, unasoma kitabu gani? Nakuona sasa kama wiki hivi bado unakisoma tu hicho kitabu. Hujakimaliza?
Hii binti yangu sio wiki hii, nakisoma sasa ni mara ya 7. Na nakirudia nipate kuelewa neno kwa neno kilichoandikwa humu. Hichi kitabu kimeandikwa Siri Ukombozi wa Mjasiriamali.
Ya ukombozi wa mjasiriamali.
Ya. Hichi kitabu ni kizuri sana. Tena ni kizuri sana kama watu tungekuwa tunapenda kusoma vitabu. Lakini tatizo letu wa Tanzania tumekuwa wavivu sana kusoma vitabu. Hichi kitabu kinamfanya mtu aliyokuwa yuko kwenye biashara akaboresha biashara zake zaidi.
Na hata kama hayuko kwenye biashara, anataka kuanzisha biashara, basi anaweza akaanzisha biashara na akaikuza na ikawa na mtaji mkubwa sana. Na ndio maana mimi huwa nakirudia mara kwa mara, kwa sababu mimi ni mfanya biashara na bado najifunza mbinu kubwa zaidi ili niwe mfanya biashara mkubwa sana.
Aha. Wow.
Umeelewa?
Nao umenifumbua macho, baki nilikuwa naona unakisoma tu hata sielewi.
Okay.
Kizuri lakini.
Haya.
Basi ilikuwa uendelee kusoma.
Haina neno, endelea na mipango yako ya sherehe.
Thank you, Daddy. Daddy, I love you and you know that.
I know.
Sina shida ya shikamoo zenu. Rudi chini. Aliyenunua hizi bia nani?
Ah.
Kwa nyie kazi yenu ni kukaa na kunywa mume wangu, si ndio?
Sikiza nikwambie dada. Sisi tulipokuja hapa ba tulimkuta huyu kaka amekaa hapa hapa kwenye hii meza anakunywa peke yake. Kwa sisi tulikuwa tumekaa pale. Baada ya kutuona akatuita, si ndio? Tuje tukae hapa, kapenda kampani yetu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, yani tunakunywa hizi bia tu.
Yeah. Just a company.
Takuja kunywa na bia za majini nye.
Really?
Wewe.
Huh? Yes, mke wangu, bora hivyo umekuja. Wewe sogeza kitu.
Muhudumu!
Mke wangu, it's just a company.
Muhudumu!
Mpe kitu, mpe kitu.
Ondoa hizi bia.
Hmm?
Ondoa hizi bia.
Yeah, just a company.
Tuna maadui huku na huku wanatufuatilia, na hasa mimi wananiandama sana. Nimekosea nini mimi? Hebu fikiria mke wangu, shilingi 10,000, mimi mtu mzima ninahangaika, inanishinda. Alafu nasema bure? Hapana. Hapa ipo namna. Huu mtaa wanipendi.
Sasa mimi naulizaje mume wangu, wewe kila siku urogwe wewe. Huyu mtu anakufuatilia wewe tu, anakuroga wewe. Yaani kila siku wewe ushirikina ushirikina na wewe. Unarogwa unarogwa wewe. Ukikosa unatangaza kurogwa. Na siku ukipata mbona hujatuambia kama leo mimi nimerogwa?
Acha upumbavu. Tena niondolee ujinga wako. Haya, mimi nimepata kitu gani? Ninachopata mimi kitu gani? Na kama ningekuwa ninapata huu mwaka wa 15 nyumba inanishinda kupaka rangi kibanda hiki. Alafu mimi napenda kula dagaa. Mke wangu, tumia akili, tumia na maarifa aliyokupa Mwenyezi Mungu.
Tuachie hizo habari zako, SIWEMA? Imizeni chakula, mkimaliza nifuate kwa mama Pili, sawa?
Haeleweki dunia inakokwenda wala inakotoka. Yaani yeye yupo yupo tu, yupo yupo tu. Kazi ya umbea tu basi. Sasa huko kama kina mama Pili unakokwenda huko. Hao hao kina mama Pili unaona mashoga zako ndio hao wabaya wetu hao. Mchana watu, usiku paka. Nyau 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 nyau. Kazi kuturoga. Na nyama chaka nini? Na kitu gani? Wapumbavu wakubwa nyinyi. Na mimi nasema sio paka. Hapa tutaletewa paka, kunguru, ngedere, wote tutakuja kutuangia sisi.
Nyau, nyau.
Sasa vyumba ambavyo nilikuwa nataka ambavyo vipo kwa ajili yako ni chumba hichi hapa, unakiona kile na hichi hapa. Angalia tu vizuri.
Nyumba ina mazingira mazuri naipenda. Lakini hiki chumba ndio kizuri zaidi.
Hichi Hata hichi ni kizuri na kina madirisha mawili hivyo hivyo.
Sababu hiki kina madirisha mawili.
Wewe njoo ona. Si unaona? Hapa kama tukiona kwamba hizi nyavu kidogo zina matatizo tutabadilisha. Na dirisha lingine hili hapa.
Kwa hiyo kinacho kina madirisha mawili.
Mama kubwa umeshafika. Imekuwa bahati. Mke wangu ndio yule pale.
Ah, ndo mama mwenye nyumba.
Yule ndo mama mwenye nyumba.
Shikamoo mama. Pazuri. Vipi sasa kuhusu maji?
Maji. Tunaona bomba lile pale. Njoo, njoo. Hili bomba linatoa maji kwa wiki kwa siku hizi mbili.
Mbili.
Jumamosi na Jumatano. Lakini Jumamosi ni lazima uamke mapema ili uwahi kuchota maji mapema, kwa sababu yanatoka mapema na yanakatika mapema. Umeona bana?
Na hiki nini? Ni choo au? Maanake kidogo.
Choo kitakuwa hichi kweli? Nyumba kama hii inakuwa na choo kama hichi mamangu? Ndugu yangu, hii nyumba hii kila chumba unachokiona humo ni self, kina choo chake. Umeelewa? Yaani humo vyumba vyote ni master bedroom. Umeelewa?
Sasa vipi kuhusu wizi hivi? Maanake nikianika nguo zangu nje nisije zikaibiwa.
Aha, yaani unaongelea kwamba utaibiwa hapa? Huku ni vigumu ndugu yangu. Huku ni vigumu, hata uanike nguo miezi mitatu, minne, mitano, sana zitachafuka au zitaharibika na jua au mvua. Lakini mtu kuja kuiba ni vigumu. Si umeona huu ukuta? Hii kambi ya jeshi mama yangu. Umenielewa? Hii kambi ya jeshi.
Wewe mpe hela yake.
Watu wanalalamika umekuja kuvunja ndoa zao.
Sasa mama, hapo mimi kosa yangu lipi? Kwa sababu mimi nimeletwa tu kama mpangaji ili nije kupanga chumba. Na nilitegemea labda wewe na mume wako mmeshaongea. Hapo nimekosea nini?
Hivi kwa jinsi nilivyo mimi naweza nikaenda kutembea na muuza chips?
Unanidunda tu. Unadunda tu. Yaani PIZZO mimi nimekuwa kama goma la mdundiko.
Babu, mimi mbona nimesikia kaenda kunipati kwa kina Julieta.